Kule watu Naivasha amechukua shamba inaitwa Ndabibi. Pale Narok amechukua ya Wakipsigis. Huyu mtu ako na appetite for land, ndio anaitwa Arap Mashamba, si ndio? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya makazins, wewe mtu ambaye ameharibu uchumi, aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka kuona watu ya Voi wale wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Haya, niko hapa na Cleo Malala ambaye ni deputy party leader wa chama chetu cha DCP.
Voi oye! Leo nimekuja hapa Voi na nimemsindikiza party leader wangu na party leader wa Wiper kukuja kutembea hapa Voi. Mimi ningependa kuhakikishia watu wa Voi kwamba Kenya nzima imeungana kupeleka Kasongo nyumbani. Mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha William Ruto. Huyu Rigathi Gachagua alikuwa deputy party leader wa chama cha Ruto. Sisi tukikuja kuwaambia kwamba huyu mtu ni mwizi, muamini huyu mtu ni mwizi. Sisi tunajua yeye ndani na nje, tunajua kona zote, na mnasikia ati anajaribu kuwatisha ati yeye ataiba kura. Tungependa kumwambia wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba hiyo kura, sasa wako hapa, hakuna kura ataiba hata moja. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sisi tumeshikana, tumesema kutoka kule Western, jamaa ameuza viwanda zote za miwa, ameuza Nzoia Sugar, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza Chemelil, amekuja mpaka Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, anaenda Mombasa aende auze Changamwe, anauza mali yetu yote. Tukitaka tukombolewe na turegeshe mali ya Kenya, ni lazima William Ruto aende one term. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Asante sana.
Niko na kiongozi wetu hapa kutoka Meru, Waziri Mithika Linturi.
Wa wa wa, hii ni Voi, ni Voi ama nyingine? Watu wa Voi, hamjambo? Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Basi yangu ni machache sana. Tumefika hapa vile mmesikia kwa viongozi hao wameongea, kutukiza ground, kusikiza watu wa Voi. Voi mnasemaje? Ate mnasemaje? Wa, sasa si huyu mtu ameenda? Ameenda ama hajaenda? Manjaenda, ameenda ama hajaenda? Sasa sisi wacha tuwaambie, munajua Kasongo sisi tumefanya kazi na yeye. Huyu alikuwa deputy leader, alikuwa naibu wa rais. Mimi nilikuwa waziri wake. Na hata kabla ya kuwa waziri wake nilikuwa mtu wa ndani wa miaka zaidi ya 20. Tulishikanishwa yeye na Rais Moi wakati ule wa zamani wa KANU. Kuna ukweli nataka kuwaambia. Siasa ambayo Mheshimiwa Ruto anachezea nchi hii ni siasa ambayo ya unaweza kusoma kwa kitabu ya mtu alikuwa anaitwa Pablo Escobar, ya kwamba upore nchi. Upore nini? Umepora nchi. Ukipora nchi unaenda pia ukipeana pesa ndogo ndogo, ukisema hata ni empowerment unafanya, ilhali hayo yote unafanya ni mambo ya ufisadi. Ni mambo ya nini? Ni mambo ya nini? Sasa sisi tukiwa hapa na kama tumefanya kazi na yeye, na sisi tunawaambia sababu tunamjua, na ndio tumekosana hata zaidi, sababu ya uongo, sababu ya usaliti na sababu ya kutokuwa na maslahi ya watu wa Kenya. Nyinyi watu hapa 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 Voi ama wengine wa Kenya, Ambao hawamjui zaidi. Utaamini Kasongo ama ni sisi? Mutaamini nani? Mutaamini nani? Sasa tunatoa ya kusema kwamba muungano wa timu hii ni muungano wa kuweza kukomboa Kenya. Kukomboa nini? Kukomboa nini? Kwa utawala mbaya ya ukora, ya ufisadi, wa ulaghai wa William Samoei. Aende ama asiende? Aende ama asiende? Bye bye Ruto. Ruto bye bye. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Sasa wacha ndugu huyu naye asalimie Eugene Wamalwa.
Voi hoye! Voi hoye! Harambee! Harambee! Sisi tumetoka kule Western na ndugu yangu Cleophas Malala. Tumetoka kule tukiwa na seneta wa Kisii anaitwa Onyonka, na kutoka Kisii hadi Kitale huko tumeamua ni one term. Mumeona watu wa mlima hapa, Riggy G mwenyewe wako hapa, kaunti 10 zote za mlima wamesema ni one term. Tumekuwa Ukambani, Kitui, Machakos, Makueni jana, Ukambani yote imesema ni one. Tumetoka Nairobi jana, Nairobi imesema ni one. Leo tumeingia Pwani, Taita Taveta, ninyi ndio wa pwani wa kwanza sisi kusemezana nanyi. Kenya nzima imetutuma hapa Voi tuulize watu wa Taita Taveta, munasemaje? Munasemaje? Ruto, Zakayo, Kasongo, mumeungana na Wakenya wengine? Sisi twasema yeye aende, sababu tangu huyu jamaa anaitwa Zakayo aingie na mambo yake ya bottom up, ushuru umetoka bottom umeenda wapi? Up. Tangu aingie mambo ya uongo, alikuja Taita Taveta akadanganya ati atamaliza shida ya maji Taita Taveta mzima tu, Mzima Springs tu, alisema mwaka jana ataunganisha. Hadi sasa mmepata maji hapa kweli? Alisema eti hii kaunti ya Taita Taveta karibu nusu iko kwa ile game park, na alisema 40% atawarudishia. Jamani, alisema watoto wa Taita Taveta wakiandikisha KWS mtapewa 40%. Mmepata? Si ni uongo tupu? Hivyo ndio sababu tumesema Ruto na uongo wake aende asiende. Ufisadi pia umetoka bottom umeenda wapi? Up. Ameuza kila kitu. Sasa macho yake yako pwani hapa. Hapa kwenu peke yake ndio muna ekari milioni 1. Hakuna Kenya unaweza pata 1 million acres. Hapa Galana Kulalu 1 million acres zenu ziko zinaenda. Bandari hii ya Mombasa, ako analenga macho kule, bandari ya Mombasa inaenda, hata ile port ya Lamu inaenda. Watu wa pwani, msipoungana na Wakenya wengine tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Mko tayari utembee pamoja? Tupeleke ufisadi nyumbani, tupeleke mkabila nyumbani, tupeleke muongo nyumbani. Hebu nione mikono mnaosema twende pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Basi mambo ndio haya, mtamsikiliza ndugu Richard Onyonka, seneta ambaye anafichua mambo mengi na pia anamwakilisha ndugu yetu, timu ni kubwa, Fred Matiang'i ambaye unajua Kisii wote wamesema. Na wacha niwaambieni, wakilala kila kuchao wakidhania, wakiomba kwamba kundi hili inaweza kupasuka, haitawezekana ng'o. Tutakaa pamoja mpaka wajamaa waende nyumbani. Senator Onyonka.
Habari zenu. Kwanza mimi ningependa kusema mamangu ni Mtaita, natoka pale Tanzania mahali wanaita. Jambo la pili, nimeletea salamu kutoka kwa jamii ya Mkisii.
Mimi na represent Mheshimiwa Fred Matiang'i. Nimekuja hapa kwa sababu hawa wazee, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene na wale viongozi wote ambao wametuleta hapa. Ningependa kusema hivi, nchi yetu tunaisimamia kwa sababu inaonekana tunaenda pabaya. Nchi yetu imefika kiwango ambacho ufisadi ndio number one. Wanaiba pesa ya wanafunzi shuleni, wanaiba pesa ya madaktari, wanaiba pesa ya SHA, wanaiba pesa ya SHIF. Wameamka, mashamba zenu ndizo wanabeba wanachukua. Ukiangalia madini ya Taita Taveta, wanakuja wanatoa madini usiku, alafu wanaenda kuuza pale nje. Ningependa kuwauliza, mungependa Ruto akae ama mungependa awe one term? Mnataka Ruto akae ama one term? Nionyeshe hivi. Asante sana wale waheshimiwa ambao hawako hapa leo, Mama Martha Karua, Mheshimiwa Matiang'i na wale wengine wote. Tutakuja na tutaendelea na hii safari. Kwa wale vijana wadogo, the young generation, let me speak to you in English. I want to tell you this. I want to say this for the Gen Zs. This country belongs to you. You decide to save it or you're going to let it be taken away by these crooks and thieves who are stealing your money and your resources. Me, I want to tell President William Ruto this. Keep on abducting our children and keep on killing our children and continue stealing public land. Once you are out of power, we will take you to court. Asante sana. Hip, nikisema hip hip, unasema one time. Hip hip, hip hip, hip hip.
Nchi katika hali ilikuweko, barabara ilikuwa inatengenezwa kila mahali. Jana tulitoka Nairobi tukakuja na Mombasa Road, lakini hatukuona mradi wowote ambao unaendelea aidha wa barabara ama maji. Kwa hivyo watu wa Voi, nikisema harambee, mnasema harambee, harambee. Asanteni sana ndugu zangu wa kutoka hapa Voi.
Asante. Sasa ninamkaribisha mjumbe wenu Abdi Chome. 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 Na akichukua usukani.
Chome, Chomea, Harambee, Harambee! Voi leo kumekujwa kuja kujwa. Safari ya kukomboa Voi, Taita Taveta na nchi yetu inaendelea. Ni hivyo ama si hivyo? Waheshimiwa principals, karibuni. Sisi hapa tuko tayari, mumeona mapokezi. Leo ni sikukuu, tumewacha sikukuu ili tuje tuwe hapa katika safari hii ya kwenda mbele. Ndivyo ama sivyo? Wageni wetu wakiondoka, tutatembea pamoja, tutapeleka Mbololo, tutapeleka ujumbe huu Kasigau, tutapeleka ujumbe huu Sagara. Mimi niko tayari kuwaongoza, na mnajua niliwaambia I lead from the front. Mheshimiwa Kalonzo, asante.